Simameni.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi ayabariki na kuyatakasa mafuta haya ili wale watakaopakwa nayo mwilini wageuke rohoni na wastahili kupata wokovu wa milele. Ee Mungu uliye asili ya maendeleo yote ya utakatifu, tunakuomba upokee shukrani na sifa ambazo kanisa linakutolea kwa furaha kwa kinywa chetu. Hapo mwanzo wewe uliamuru nchi izae miti ya matunda. Miongoni mwa miti hiyo ilizaliwa mizeituni yenye utomvu mzito, ambayo matunda yake yafaa kwa kutengeneza Krisma takatifu. Hata Nabii Daudi aliona mbele sakramenti zitakazotuletea neema yako, akaimba kwamba mafuta yatazifanya nyuso zetu zing'ae kwa furaha. Na wakati ule dhambi za ulimwengu zilipofutwa kwa tufani kuu, njiwa alirudi katika safina akiwa na tawi la mizeituni, akajulisha kwamba amani imerudi duniani. Na hii ilikuwa alama ya zawadi kubwa zaidi itakayokuja. Sasa tunaona yale matokeo yake wakati dhambi za watu zinapooshwa na maji ya ubatizo. Mafuta haya yanazifanya nyuso zetu zing'ae kwa furaha. Ulimwamuru pia mtumishi wako Musa, baada ya nduguye Aroni kuoshwa kwa maji, amfanye kuhani kwa kumpaka mafuta. Jambo hili lilifuatwa na jambo jingine kubwa zaidi baada ya mwanao Yesu Kristo kumwomba Yohani Mbatizaji ambatize kwa maji ya Yordani. Ulimtuma Roho Mtakatifu amshukie kwa sura ya njiwa, na hapo kwa ushahidi wa sauti yako mwenyewe kwa kufanya hivyo ilionekana wazi kwamba umetimiza yale aliyoagua Nabii Daudi ya kwamba Kristo atapakwa mafuta ya furaha kuliko wenzake. Kwa hiyo, e Bwana, tunakuomba uyabariki na kuyatakasa mafuta haya uliyoyaumba, uyajaze nguvu ya Roho Mtakatifu kwa uwezo wa Kristo wako, maana Krisma imepata jina hilo kutokana na jina lake takatifu. Nawe uliwapaka Krisma makuhani, wafalme, manabii na mashahidi wako. Uifanye Krisma hii iwe ishara ya uzima wa wokovu kamili kwa wale watakaozaliwa mara ya pili kwa maji ya ubatizo. Ufute uovu waliozaliwa nao mara ya kwanza kwa kupakwa mafuta haya matakatifu, wageuke kuwa hekalu tukufu na kung'aa kwa uzuri wa maisha yanayokupendeza. Kwa ishara hii ya Krisma uwajalie wapate heshima ya kifalme, ya kikuhani na ya kinabii, na kuvikwa vazi la kutokuharibika. Uifanye Krisma hii iwaletee wokovu huo watakaozaliwa mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu. Hatimaye iwafikishe kwenye uzima wa milele na kuwashirikisha utukufu wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Basi sasa tunayo Krisma takatifu itakayotumika kwa mwaka mzima katika maadhimisho ya sakramenti kama tulivyoelekezwa, pamoja na mafuta mengine kwa ajili ya wagonjwa na mafuta ya wakatekumeni. Hayauzwi, ni sakramenti ambazo zinatuletea wokovu, na hivyo tujiweke mbali na mafuta ya biashara yanayotangazwa na watu mbalimbali kwamba yana nguvu ya kutusaidia. Tuzielekee sakramenti za kanisa kwa ajili ya wokovu wa roho zetu. Tumshukuru Mungu pamoja kwa baraka hii kubwa.